Asante. Kwenye upande wa kilimo, sisi kwa kusema kweli, pamoja na kwamba wananchi wanajitahidi sana kupanda mahindi kisasa, kupanda nani, kuna mazao ya biashara na mazao ya chakula. Mazao ya chakula yanalimwa sana kwenye maeneo mbalimbali katika sehemu kubwa, na zao kuu la biashara ni pamba. Shida kubwa tunayoipata sasa hivi kwenye hayo watu wanaoishi pembezoni mwa hifadhi ya taifa ni wanyamapori. Sasa hivi hao tembo wamekuwa sasa, sijui sema ni mbuzi au ni nini, wako kila mahali, wanakuwepo kila mahali na wanakuja kutoka saa 12 mpaka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo serikali tumeshaiambia, na mkumbuka ni wakati tunamaliza bunge nilitoa hoja pale bungeni na tukaambia serikali imeleta magari, of course imeleta magari hapa mawili, lakini hayatoshelezi. Nimeambia juzi wamefukuza Serengeti, ukifukuza wanaenda huku wanatokea huku, wanaenda huku wanatokea huku. Kwa hiyo sasa hivi tembo ni kama nchi nzima sasa ambapo kuna hifadhi. Kwa hiyo tunaiomba serikali tuone namna gani tutawasaidia ili tuweze wananchi waweze kuwa na hofu, kwa sababu sasa licha ya kula mazao tu ambayo watu wanalima, inakula mpaka magara, inavunja magara ya watu, inakula chakula, lakini pia inatishia uhai wa wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo tumeomba serikali, hata jana nilikuwa na watu wa KDU wanaendelea kuhangaika namna gani ya kuzuia, lakini nadhani watakuwa wamezidiwa, watafute namna nyingine ambayo inaweza kuwasaidia. Kwa hiyo chakula kinalimwa kwa mpangilio, lakini inakuwa shida sana. Kwa hiyo nisha taarifu bunge kwamba wananchi wa jimbo la Bunda ukiona wana njaa sio kwamba ni wavivu wa kulima. Maana yake ni kwamba kila mwaka wamekuwa wakiharibia mazao. Kwa hiyo kitu kingine tunachohimiza serikali kivunja jasho ili waweze kupata fedha, waweze kuweza kununua katika ile chakula ambacho kinapungua. Upande wa barabara, kwa kweli kwa maeneo mengi ya vijijini tunamshukuru mama ametupa hela, na mfano tukiangalia mji wa Nyamswa, barabara nyingi kwa kweli zilikuwa hazipitiki. Kwa sasa barabara nyingi zinapitika. Mji wa Nyamswa sasa hivi umependeza, vibarabara vinapitika kwenye mji wake, na bahati nzuri tuna barabara ya lami ya kutoka Nyamswa Bunda, na tumeiwekea taa kwenye maeneo ya Nyamswa, maeneo ya Kiloleli, maeneo ya Kiloleli ya chini na juu, kwa hiyo na maeneo ya Bukama na maeneo ya Salama. Kwa hiyo kwenye upande wa barabara, kwenye upande wa barabara za lami tuna hiyo. Lakini tuna barabara ya lami ambayo imeshafanywa feasibility study ambayo inatoka barabara ya Barili kwenda Mgeta. Tayari imeshafanywa tathmini ya kina. Kwa hiyo tunasubiri kwamba serikali kwenye bajeti hii inayokuja inaweza kuwa imeweka toni ya kuweza kusaidia namna gani barabara itapewa lami. Kwa hiyo ndio tunaisubiria hiyo. Lakini upande wa barabara za mitaani kwenye maeneo mengi zimepasuliwa. Mfano tuna barabara inatoka Kihumbu inaenda Salama, ilikuwa haipo, ni barabara muhimu sana. Kuna barabara nyingine ambazo zimepasuliwa kwenye maeneo mbalimbali. Pale pale Machimwero kuna barabara zinapasuliwa ya kutoka Nyanungu na kuja Nyang'ombe. Kuna maeneo ya inayotoka Tingirima inaenda Nyangaranga. Kuna barabara za kutoka Mgeta zinaenda Rakana. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo sasa kuna barabara. Kuna barabara za kijiji cha Sarawe yanapasuliwa yanaenda, kuna nyingine inatoka Kurusanga inaenda Buhemba, na kuna nyingine inatoka hapa inaenda Nyaburu. Kwa hiyo kwenye maeneo mengi hizi barabara zimepasuliwa, lakini tunaendelea kuziboresha kwa sababu ukipasua barabara bila kuwekea changarawe nayo inakuwa shida. Kwa hiyo tunaendelea kuzipasua, lakini tunaenda kubuni barabara zingine ambazo zinaweza kupasuliwa. Kuna barabara ya Mgeta inaenda Kirawira, bado tunaitafutia site ya kuvuka iende mpaka Kirawira. Kwa hiyo ziko barabara zimetengenezwa kwa maeneo mbalimbali. Unaleta inakuwa moja. Lakini pia hakuna kitu kilikuwa kinaniumiza yani kichwa kama kupata mradi wa Ziwa Victoria. Sasa nilikuwa naona yani ukienda pale mtu anakuambia bwana, unajua nyie wabunge wa Mara nyie hamtetei maeneo yenu, inawezekanaje maji sasa yanakwenda yanaenda huku yanaenda huku yanaenda mpaka Tabora, nyie hampapata. Sasa kusema kweli ni jambo mtu akikwambia linaingia rohoni. Sasa tumeshafanikiwa kuleta ule mradi na tunaomba Mungu atusaidie uendelee kwenda kwenye majimbo, kwenye jimbo zima. Kwa hilo ndio ilikuwa changamoto ambazo tunapata, lakini pia changamoto zingine ni zile ambazo unapeleka hela kwenye kituo lakini usimamizi wake nao unakuwa mbovu. Sasa inakuwa shida kumaliza yule mradi. Tumepeleka milioni 500 kituo cha afya Unyali. Kilikuwepo. Tulitegemea kile kituo kitaisha, lakini hakijamalizika wala theater haijajengwa. Kwa hiyo inakuwa tumepeleka bilioni 4.6, bilioni 4 na milioni 600 kwenye hospitali ya wilaya ya Bukama. Lakini unakuta sasa mambo leo naenda hivi, kesho imekwenda hivi, kesho imekwenda hivi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba na bahati nzuri tumepata mkurugenzi mzuri na mkurugenzi anajitahidi na mkurugenzi aliyekuja anajitahidi. Kwa hiyo tunaomba tu watu wa serikali, kwa sababu wao ndio tunawaletea hela, tunaenda kusimamia, wasimamie vizuri kwenye maeneo haya ili tuendelee kupata manufaa, kwa sababu unaweza ukaleta hela, umeleta, kwa sababu hela hizi hazirudi rudi, unapata mara moja, lakini kienda kitumika vibaya inakuwa sasa imekuachia pengo sana. Hasa ukiwaambia watu wa taifani wanakuambia wewe kila siku tunakupa hela hazitekelezeki. Kwa hiyo inakuwa kazi. Moja ya matatizo ndio nayopata ndio hayo. Lakini moja nalivunja sasa na nalikatia tamani hili la tembo hili. Kwa sababu wananchi sasa kila siku hawana amani.
Mm.
Sasa inakuwa kazi inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunahimiza watu wa serikali walio kwenye madaraka, kwenye serikali, makatibu wakuu na watu ambao wako kwenye ulinzi watusaidie namna ya kulinda tembo. Na hakika kwamba miradi hii ambayo tumeianzisha itaendelea kuwepo.
Ndio.
Lakini kwa sisi wasimamizi, mtu anakuambia ni bora kulinda nyumba yako. Kwa hiyo nategemea kwamba kwa sababu niko na kwa hapa tunapozungumza, mchakato wa kurudisha majina ya kura za maoni umerudi.
Na mimi bahati nzuri mama kaniona na kusema kweli kaniweka namba moja, kanifariji kwamba sasa kazi ninayoifanya ametambua umuhimu wa kazi zangu. Natamani wananchi kama wakiona naendelea kuwasaidia niwasaidie, kwa sababu ukianzisha jambo, kwa mfano mradi wa maji, unataka usambae kwa jimbo zima. Sasa na sasa hivi uko Nyamswa, unaenda Nyamswa, kunatakiwa kusimamia. Kuna miradi mingine ambayo haijamalizika, tunatakiwa kuimaliza. Kwa sasa hilo ni hoja ya wananchi wenyewe, tutakapokwenda kwenye maeneo hayo, wenyewe ndio wataamua kwamba sasa inakuwaje. Kama wewe unawasaidia kufanya kazi watakupa. Wakiona kuna jambo lingine linaweza kuwa tofauti, nao ni wao tu tunawategemea. Nimeshajaza fomu na mchakato wa Chama cha Mapinduzi umefanyika na mama kaniona na akanirudisha. Kwa hiyo kamati kuu imeshanirudisha. Kwa hiyo na kesho nasikia tunaanza mchakato wa kwenda kugombea, kwenda kujinadi kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nitakuwemo kwenye hiyo orodha ya wagombea ambao tumerudishwa, tuko kama sita hivi. Mimi kwa kweli nishukuru nimefanya vizuri, nimekaa na wananchi wangu vizuri. Wananchi wangu hawana shida. Na bahati nzuri ni waelewa, hawana shida, nimeishi nao vizuri. Hakuna ugomvi au jambo lolote linaweza kutokea, huwa ni majadiliano tu ya kisiasa, lakini tunaendelea kupendana. Sisi hatujaona hatua ya kisiasa ambayo watu labda mtu anafariki eneo hili aliendi, kuna maeneo mengine unasikia kwamba watu wanaenda, au mtu huyo ni wa Chadema au mtu huyo ni wa mpambe wa fulani, watu hawaendi. Hapana, maeneo yetu yote katika swala la kushirikiana kiuchumi, kibinadamu, watu wanashirikiana, wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naomba tu waendelee kutuvumilia sisi kwa mchakato huu wa kura za maoni, kwa sababu wote ni wa CCM. Tukimaliza tuone kwamba nani atatangulia na nani chama kitamrudisha, kwa sababu mchakato wa CCM katika kugombea kura za maoni na mchakato wa kuteua jina na mambo mawili tofauti. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu mchakato uende vizuri, lakini huko mbele watakaona wanafaa kuwa kuendelea kwenye jimbo, watakayemteua basi taunga mkono na sisi.